Hey, wanaume mazee, hebu kujeni hapa kidogo. Kujeni tu hapa kidogo, hebu tuongee kiasi tu. Tuzungumze tu kidogo mambo mawili matatu pale. Sasa mazee, this is Save a Man episode 1. So ndio tuanze tu safari mazee. So subscribe mazee, tuendelee. So Save a Man episode 1. Sasa leo tunapiga tu story about masculinity. Sawa, masculinity. So guys, wewe ndio mazee umepiga, umefanyaje? Ume ask mrembo mazee muende out, mnaenda out vizuri mazee. So ukiwa kule mazee unaanza kuuliza mrembo your favorite color, your favorite G star, your favorite food. Man, let me ask you mazee, are you building a relationship or are you building ni tongaje? Are you building a Facebook playlist, YouTube playlist mazee? Maswali kama hayo mazee unaulizaje mrembo? Kama anapenda food, kama anapenda food gani, anapenda kala gani ya chakula, umeona? On the same note mazee unauliza mrembo, umeona? Ukiwa tu pale mazee, on the same note mazee, on your mind unajua, unapiga tu hesabu kwamba leo nimepeleka huyu mrembo out for a date, si ndio? Yaani nimepeleka for a date, so unajua tu hiyo siku ndio siku ya kusmash tena hiyo kitu, umeona? Hapana, haifai hivyo. Sawa? Hapana, haikuingi hivyo. So unapeleka demu out, then the same same day again unafanyaje? Unamuuliza, yani unataka, unajua tu in your mind unaenda kusmash. Hapana, umeona? It's just because mazee umelipa bill ya nini, ya date ya out pale hivyo, umelipa hiyo bill, so unajua kama nimelipa hii bill sasa, so naenda kusmash hii kitu. Sio hivyo. Sasa hiyo that's not being a man. Sasa so guys, tuko hapa kuelimishana, na kama utakuwa na point na uko na point yako ingine mazee, hebu tupa pale kwa nini, kwa comment section. Sasa hebu tupa pale kwa comment section, na kama huja subscribe kwa hii channel, subscribe, tuendelee tu nikiendelea. So mazee, upeleka dem out alafu muulize uende ulipe bills ufanye nini pale hivyo, alafu so unajijazia basi leo ni ile siku. Hapana, haikuingi hivyo. Hiyo wewe ni kijana tu mazee, uko na njaa zako pale za kufanya nini, za kusmash. Uko tu na njaa za kusmash pale hivyo. So hizo ni manjaa tu uko nazo. Hapana, hiyo sio kuwa ni bana, hiyo sio kuwa man. Wewe umewatch tu vitu video ni, umewatch tu romance nyingi pale, video za romance, umewatch video za Nigeria nyingi pale hivyo, so unajua tu bas hiyo ndio iko tu kwa akili yako. Hapana, haikuingi hivyo. So tunaenda step by step, at least mazee upate kukua masculinity inamaanisha nini. Sasa step by step, Save a Man episode 1 mazee. Sasa na kameshika, si ndio? Kameshika. Subscribe tukiendelea pale hivyo. Sawa sawa. So acha nikwambie sasa venye kuna kuanga. So ukipeleka demu out mazee kwa date, sasa ukipeleka demu out kwa date, sawa, make sure umepick a decent, sasa decent place, yani sio ile expensive yenye itasemekana kwamba umefanya nini, umelipa pesa nyingi. Hapana, chukua tu place yani iko decent, iko fiti, iko inaeleweka. Sasa alafu show up early kwa yani show up on time. Sasa show up on time mapema, uko sawa. Alafu ukiwa pale, ukiwa kwa date yani, sasa ukiwa kwa date pale hivyo, si mko pale mnabonga mazee. Sasa listen, sikiza tu, sikiza tu chenye mrembo anakwambia. Sasa alafu unauza maswali ya maana, unauza maswali ya maana, sio kuuliza maswali mazee unapenda chakula gani. Hapana, usiulize hiyo maswali. Alafu ukiwa pale mazee unapiga hiyo conversation nini na nini, mnaongea dialogues nini mazee, uongoze, lead the conversation pale hivyo mazee, itakuwa amazing sana. Sasa alafu ukiwa tu pale, you take the initiatives. Sasa ukiwa pale, now that's being a man. Sasa you show up early, you take a nice place mazee, but not that expensive place, yani iko tu fiti, yani iko amazing kabisa, na ukue pale na ulisten. Sasa alafu mkishamaliza hii date, si ndio? Kama uko na gari mazee, mpeleke hadi kwa mlango kwa ama kwa gate, inategemea maybe mnaelewana ya kwa hadi na maparo ama mahali anakaa, peleka hadi kwa mlango, mdrop pale hivyo kwa gate ama karibu na kwake ama kwao, then ufanyaje mazee, ishia. Yeah, hiyo ndio kuwa man bana, na hiyo ndio masculinity tunasema. That's how being a man is. Sasa yeah, being a man, yeah, drop her na uende.
Si ati umfua ni umlazimishe juu umempeleka date, umelipa bills, umefanya nini, lazima upite nayo. Hapana, haifai hivyo. Sasa so tunaendelea tu mazee. So ukiwa pale mazee, yeah? So mkiwa pale kwa date mazee, vitu zingine wachana nazo, mliende tu pale mazee kuconnect, yani kujuana, sasa kuunderstand each other mkiwa pale. Sasa yeah, mko pale, understand each other, connect yani sasa juana, kuwa na connection nini pale, juaneni kabisa. Sasa so usikuwe kama ni uko kama desperate nini na nini nini pale hivyo. So ukiwa pale mazee pia usiact kama uko rich, hapana, wewe tulia tu, usiact kama uko rich. So uko tu humble sasa, kwa na purpose in life. Sasa ukiwa mtu mwenye uko na sababu, yani purpose in life. Sasa ukiwa pale hivyo, lakini uki overreact mazee utachukuliwa tu hivi hivi. Sasa yeah, now masculinity, bado tungali kwa masculinity mazee. Ukiwa masculine, direction, sasa lead everything, direction mazee. Masculinity is all about mazee direction, control, unaona, control your presence mazee. That's how masculinity is, your presence. You take ni directions, your presence, your control, take control. Sasa you take control of yourself, not control over her. Sasa not control over her, but take control of yourself. That's how being masculinity is. So yeah, so ukiwa pale mazee, sasa kuwa gentleman, sio sababu yake, but sababu yako wewe mwenyewe. Be a gentleman, not because of her mazee, but because of you yourself. Sasa because of yourself. Then mazee, mwisho kumalizia mazee, subscribe, subscribe, subscribe. But siwezi waacha tu hivyo, lazima niwaambie kitu. Sasa so real men mazee, they don't perform, they lead. Sasa they lead. Real men mazee, they don't perform, they lead. So guys, be real. Yeah, napenda sana mazee, mmeniweka hapa. Nyinyi mmefanya mazee nimekuwa hapa, niko hapa. So nasema thanks so much mazee. Kama huja subscribe kwa hii channel, I'm Miti Simon. Mazee nilianza bila kuambia jina. I'm Miti Simon. So thank you so much. Thank you so much. Thank you so much.